Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, naitwa Yafeti au jina la kiutani naitwa Yafeti. Nimekuja kufundisha somo la leo linasema tunapokuwa watiifu, au somo la leo linasema kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mwanzo ule mlango wa 4 ile aya ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama. Bwana akamtabakari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtabakari sana, hakumtabakari wala sadaka yake. Kaini akagarabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini wagarabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nawe mlangoni nayo inakutamani wewe, walakini yapaswa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji, tunaona ya kwamba Kaini anapoona sadaka ya Habili, Mungu ameitabakari na kuipenda sadaka ya Habili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaijenga ile chuki ndani yake. Ndio maana tunaona ya kwamba Mungu anaona Kaini alipoona sadaka ya Habili Mungu amekubali. Alipojenga ile chuki ndani yake, Mungu anaona ya kwamba Kaini amejenga ile chuki ndani yake. Ndio maana tunaona ya kwamba Mungu anamwambia Kaini, kwa nini wagarabika na uso wako wa kunjamana? Kwani ukitenda vyema hautapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko mlangoni, nayo inakutamani, nao wapaswa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji, tunaona ya kwamba Kaini anapoona sadaka ya Habili Mungu ameitabakari na kuipenda, anajenga ile chuki ndani yake. Mungu anaona ya kwamba Kaini ana chuki ndani yake, anajaribu kumwambia Kaini, dhambi iko mlangoni inakutamani, nao wapaswa uishinde. Ila tunaona ya kwamba Kaini anapomwambia Mungu, Mungu anapomwambia Kaini dhambi iko mlangoni inakutamani, nao wapaswa uishinde, tunaona ya kwamba Kaini bado anaijenga ile chuki ndani yake. Ndio maana tunaona Mungu anasema ile dhambi ambayo ilikuwa mlangoni inakuotea, nayo wapaswa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji, tunaona ya kwamba Kaini anapoona Mungu ameitabakari sadaka ya Habili, anajenga ile chuki ndani yake. Na Mungu kuona ya kwamba Kaini amejenga ile chuki ndani yake, anajaribu kumwambia Kaini, lakini Kaini tunaona ya kwamba hataki kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana Mungu anapomwambia dhambi iko mlangoni inakuotea, nawe wapaswa uishinde, tunaona ya kwamba Mungu aliona ya kwamba Kaini anataka kutenda dhambi. Aliona ya kwamba Kaini anataka kutenda dhambi. Ndio maana tunaona Mungu alipomwambia dhambi iko mlangoni inakuotea na wapaswa uishinde, ila Mungu aliona ya kwamba Kaini anataka kutenda dhambi. Ndio maana tunaona Kaini kuto kuitii sauti ya Mungu anakuja kutenda dhambi baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuliona Kaini anapoisikia sauti ya Mungu na kuto kuitii sauti ya Mungu, inakuja mahali Kaini anatenda dhambi. Anamuua nduguye Habili. Na Mungu alipomwambia yuko wapi nduguye, anamwambia kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona Mungu anapoona Kaini anamwambia vile, Mungu anaona si kitu kizuri Kaini kumwambia vile. Ndio maana tunaona ya kwamba Mungu anampa adhabu Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Anampa adhabu Kaini. Ndio maana tunaona ya kwamba Kaini baada ya kuona ile adhabu ni kubwa, anamwambia Mungu, huko niendako mimi si wataniua. Mungu anamwambia atakuweka alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona ndugu mtazamaji, tunaposikia sauti ya Mungu inaongea na sisi ndani yetu, ama sauti ya Mungu inawasiliana na sisi ndani yetu, ama sauti ya Mungu inataka tufanye nini katika maisha yetu. Tunapoisikia sauti ya Mungu inawasiliana na sisi, ndugu mtazamaji, somo langu la leo linasema tuwe watu watiifu tunaposikia sauti ya Mungu inaongea na sisi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watu watiifu Tunaposikia sauti ya Mungu inaongea na sisi ama sauti ya Mungu inataka tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili, ndugu unayenitazama, tuwe watu kitu cha kwanza tunaona Mungu kwanza aliangalia sadaka ya Kaini. Tukiangalia Mungu alimwangalia na Kaini. Je, yu alikuwa tayari kumtolea Mungu ile sadaka? Ndio maana Mungu aliangalia sadaka ya Kaini, na Kaini pia naye alimwangalia yuko tayari kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba Kaini alipoleta ile sadaka kwa Mungu na Mungu kuto kuitabakari sadaka ya Kaini, tunaona ya kwamba Mungu alipomwambia Kaini, na ukitenda vyema hautapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko mlangoni inakutamani. Kaini badala ya kumnyenyekea Mungu alijua ya kwamba sawa, Mungu amekataa sadaka yangu. Badala ya kumnyenyekea Mungu na kumuomba Mungu msamaha, bado anaendelea kuijenga ile chuki ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakuja Mungu, kitu cha pili, Mungu anaangalia sadaka. Ni sadaka gani unayotaka kuitoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia, nichukulie mfano labda wewe mwenyewe unajua ya kwamba hii sadaka au wewe mwenyewe unajiuliza hii sadaka hivi nikimpelekea Mungu hivi kweli itanifaa? Ama nikimpelekea Mungu na nafurahi kusema ya kwamba nimempelekea Mungu sadaka iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji. Unapompelekea Mungu sadaka, ndugu mtazamaji, tuwe tunajiuliza ya kwamba hii sadaka tunayompelekea Mungu inatufaa ama sadaka tunayompelekea Mungu hii hivi mimi nitafurahia ya kwamba nimempelekea Mungu sadaka iliyo bora? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia na Mungu, kitu kingine Mungu aangalii sadaka unayotaka kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine Mungu anaangalia wewe uko tayari kuitoa ile sadaka, una makusudi gani ya kuitoa ile sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji. Una makusudi gani ya kuitoa ile sadaka? Ama la, una imani kuitoa ile sadaka? Unaamini unayemtolea ile sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwamini unayemtolea ile sadaka? Kitu cha tatu ndugu mtazamaji unayenitazama, somo langu la leo, kitu cha tatu, tunaangalia Kaini badala ya kuona sadaka ya nduguye Habili, Mungu kaipenda na Mungu kaitabakari, anaijenga ile chuki ndani yake. Ndio maana na sisi kinapokuja kitu kidogo kinakuuzi ama laha, kitu kidogo kinakukwaza, unajenga ile chuki ndani yako, unaifunika ile chuki ndani yako. Ndio maana Mungu anapoona Kaini ana chuki ndani yake, anajaribu kumwambia Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na wewe ndugu yangu, mimi nachokushauri, unapokuwa una chuki ndani yako, unapokuwa au labda mtu kakuuzi kwa kitu kidogo, ukaijenga ile chuki ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukaijenga ile chuki ndani yako, ukijenga ile chuki ndani yako, na wewe unajua ya kwamba hii chuki niliyoitenda, ama la nikikitenda hiki kitu ama nikifanya hili jambo, la nipelekea nini? Matatizo. Ni sawa na Kaini alipojenga ile chuki ndani yake, hakujua ya kwamba ile chuki aliyojenga itampelekea matatizo, kumuua ndugu ya Habili. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji. Ni sawa na wewe, mimi nachokushauri, kinapokuja kitu kidogo kinakukwaza ndani yako, jaribu kumwomba Mungu aendelee kukupa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kumwomba Mungu aendelee kukupa amani. Kitu kingine ndugu, ile chuki inapokuingia ndani yako, jaribu kuchukulia ile chuki ni kama kitu cha kawaida. Ukichukulia ile chuki kusema hii chuki lazima niitendee kazi, la sivyo ile chuki inakuharibia maisha yako ama itakupeleka sehemu pasipotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji. Ndugu mtazamaji, mimi nachokushauri ni haya matatu ambayo niliyosema uzingatie. Ni hili la kwanza nikasema kumtii Mungu. Tunaposikia sauti ya Mungu inataka tufanye nini, ama sauti ya Mungu inatusukuma tutende kitu fulani, tuwe tu watu wa kuisikia sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji. Na kitu cha pili nimesema Mungu anaangalia sadaka. Ni sadaka gani unayotaka kutoa? Na nikaongezea kingine, Mungu anaangalia wewe Wewe una imani kuitoa ile sadaka au unaamini kuitoa ile sadaka, au zile sadaka unayoitoa uko tayari kuitoa ile sadaka au la? Hiyo sadaka unayoitoa unaijazia maneno maneno mengi. Watu siku hizi tumekuwa watu yani watu wa lawama lawama. Yani ukisikia mchango kanisani unasema yani saizi michango kanisani kwa kweli yani imekuwa mingi kwa kweli jamani. Hivi jamani, hivi wewe ukifikiria Mungu anapokupa uhai, kwa nini usilalamike kusema mimi Mungu kwa nini ananipa uhai? Lakini bado unafurahi, lakini bado unatamani kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji. Bado unatamani kuishi. Ni sawa ninavyokuambia, unapotoa sadaka jaribu kufungua moyo wako kujua ya kwamba hii sadaka ninayompelekea ni Mungu, au jua ya kwamba fikiria kusema ya kwamba hii sadaka niliyompelekea Mungu ni bora, au furahi kusema ya kwamba nimempelekea Mungu sadaka iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji. Na kitu kingine ndugu mtazamaji, nikasema tusiwe watu wa lawama, ama nimesema tusiwe watu wa chukichuki. Watu tunapo mtu anapokukwaza tusiwe watu wa kumchukia mwenzio. Jaribu kumomba Mungu, Mungu nipe amani. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mnayenitazama. Nadhani ndugu unayenitazama, ili ndio somo langu la leo. Namshukuru Mungu ndugu mtazamaji, kanipa siku ya leo nimepata kulifundisha neno la Mungu, haya mawili machache, ila yote ndugu mtazamaji, haya niliyokuambia na haya niliyokuachia, hebu jaribu kuyahifadhi moyoni mwako, hebu yatafakari, ujue ya kwamba unapaswa kufanya nini katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamshukuru Mungu kwa haya machache, pia kwa siku ya leo kwa kunileta mimi mahali hapa, pia na wewe ndugu yangu, Mungu kwa kukupa nafasi ya kusoma neno, ya kuliangalia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshukuru Mungu ndugu mtazamaji. Tuombe. Nasema asante Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, kwa kuniamsha salama siku ya leo, kwa kunipa uhai siku ya leo. Ila yote Mungu Mfalme, nasema asante Baba kwa kuniandalia somo hili ulioniandalia kama ilipasavyo. Mungu Mfalme, nimepata kulifundisha somo lako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu Mfalme, naendelea kukusii Baba, tazama na wale ambao wataenda kulisikia hili neno, ambao wataenda kulitazama hili neno, kapate kufungua mioyo yao, kapate kufungua akili zao. Endelea kuachilia Roho wako Mtakatifu akapate kunena nao. Katika jina lako nikombe na kushukuru mbele zako. Amin.